Kwa majina naitwa Helena Samuel. Natokea Bagamoyo, lakini kwetu kabisa ni Tanga.
Mhm. Mhm.
Nimekuja kwa dada yangu hapo Pwani Bagamoyo.
Mhm.
Nilipokuja tulikuwa tunaishi wote.
Mhm. Mhm.
Nimemaliza mwaka jana form 4.
Mhm.
Nimekuja hapo Bagamoyo kuishi naye.
Mm. Mhm.
Sasa akaniambia, mdogo wangu usikae tu hapa.
Mhm. Mm.
Ngoja nikuunganishe, kuna dada huku anatafuta watu wa kazi.
Mhm.
Sasa nikaamua kuja hapa na malengo yangu nataka nikipata hela niende kujiendeleza na masomo.
Mhm. Mm. Mhm. Okay. Wow, masomo gani unataka kusomea Helena? Unataka kujiendeleza kwenye kitu gani?
Nataka niendelee na masomo kusomea na elimu.
Nini?
Ualimu.
Ualimu na wewe? Unataka kufundisha nani?
Sekondari.
Sekondari.
Ndio. Ndio.
Unapenda kuwa mwalimu?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante.
Ehe, nataka kujua kwa dada yako huyo ni dada yako, mmezaliwa wote, ni mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, nani?
Ni dada yangu kabisa, tunazaliwa wote. Nimekuja na shosti yangu pale.
Mmekuja wote? Ehe. Okay, safi sana.
Ndio wametuleta hadi hapo.
Ndio yeye amewaleta. Ah, jamani, yani hicho kitu mimi kinanifanya moyo wangu yani si najisikia yani najisikia vizuri kupitiliza kwa sababu wanawake ambao wamenifuatilia kwa muda mrefu wameamua kuwa mabalozi wangu kwa sababu wananiona kila siku ninavyowaelekeza wadada. Naona wanaona ni kitu ambacho kina, yani wao wakisikiliza wanaona ni kitu kizuri sana hadi kufikia hatua ya kuwaleta ndugu zao. Kwa hiyo yani hicho kitu mimi huwa kinanibariki sana. Na ndio hicho nilikuwa nasema ukifanya kazi kwa uaminifu, ukiifanya kwa bidii, yani sehemu zingine unamwachia Mungu ndio anafanya. Mi huyo dada yenu simjui, lakini yeye amenifuatilia na akaona hizi fursa, hata kama mimi siwezi kwenda, labda yeye tayari ana shughuli zake, si ndio?
Ndio.
Lakini akaangalia na wadogo zangu hawana kazi, kwa nini wakae tu nyumbani? Waishie tu ndio hivyo, ataishia kupata mimba, si ndio?
Ndio.
Hajajipanga, ndio mwanzo wa kwenda kuteseka. Kwa sababu wadada wengi umemaliza zako form 4 huko mtaani, au hata ndio shule, hata kama umemaliza chuo, ukishakaa mtaani ni dalili za kwenda kupata watoto ambao huwezi kuwatunza. Kwa sababu huwezi kukaa mtaani, unahitaji vocha, unahitaji nini, nani atakupa? Ndugu yako atakupa hizo hela kila siku? Hamna. Lazima tu yale mambo ya ana kwamba una shida, anakutokea mtu ambaye anakuwezesha wezesha, na wewe ka upendo kanaanza kuzaliwa sasa. Lakini ukija kuchunguza sio upendo kama nini, ni shida tu kwamba huyu mtu ananisaidia, acha tu niishi naye. Mwisho mtoto anakuja. Haya, mtoto mwenyewe sasa, je, mmemtengenezea mazingira? Lakini zaidi sana mwanamke unajiweka katika hali ya hatari ya kubaki kwenye umaskini, kwa sababu utakuja kubaki na mtoto, mtoto huwezi kumtunza, wewe huna kazi, huna biashara. Jamani, hayo si ni maisha ya umaskini?
Ndio.
Maana wewe ukiwa mwenyewe jitahidi kujipambania kwanza kabla hujaleta mtoto, kwa sababu mtoto ni gharama. Unaleta kiumbe ambacho sasa unatakiwa uanze kutoa hela mfukoni kila siku kukihudumia. Lazima ujiandae kwanza. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nasema hivi kwa wale wote ambao wanawaambia ndugu zao kuhusiana na fursa zetu. Kama mnasikiliza, najua tunaendaga makanisani, kuna wachungaji wanatuelimisha, wanatufundisha. Mwisho wanatuambia tu jamani, nendeni kwa amani, wanatubariki, si ndio?
Ndio.
Lakini hapa huwa nasema ni zaidi ya hiyo huduma. Kwa sababu hapa sisi tunaamini kabisa ili ufanikiwe lazima uwe na maadili ya kimungu. Biblia zipo, soma neno la Mungu ili ujue kanuni na sheria za Mungu, vitu gani unatakiwa kufanya, vitu gani usifanye. Lakini kitendo cha mtu kukushika mkono na kukuambia kazi hii hapa, fanya kazi, mwisho wa mwezi unalipwa mshahara, yani hicho ni kitu kikubwa mno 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 mno. Sawa, najua kuna watu wengine wanaweza kuwa wanafanya kitu cha aina hii lakini kitofauti. Sisi yani tunafanya hii huduma ya kimungu. Ndio maana nikasema mimi nifikia hatua ya kusema ngoja nikasome kabisa neno la Mungu, niingie darasani chuo nisome, ili nini niweze kuwaongoza, kwa sababu niligundua hii ni huduma ya kimungu. Tunakwenda kule kwenye familia za watu, tunapaswa kuwa na maadili mazuri ili tuweze kutoa huduma nzuri.
Lakini zaidi sana Mungu atatubariki kwa sababu ametupa nguvu na akili. Tumekwenda kule kuwasaidia watu majukumu yao. Tukipata pa kuanzia atafungua njia zingine. Kwa sababu hata Yusufu aliyekuwa waziri mkuu, jamani, alianzia utumwani kwanza. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwenda kuanzia kwenye kazi za kawaida. Hakuna ajabu. Wewe utamzidi Yusufu? Huwezi kumzidi. Kwa hiyo kama Yusufu alipita akaenda kwenye utumwa mpaka saa nyingine akafungwa gerezani huko, we ni nani? Unataka ukae tu usubiri uanzie juu? Nani alisema maisha yanaanzia juu? Maisha hayajawahi kuanzia juu. Maisha yanaanzia chini. Hata kama we ni mzazi, ni tajiri, umezaa mtoto wako, unaona mimi nani kasema Belinda? Umesema sitaki mwanangu aje afanyeje, apite maisha niliyopitia mimi. Kwa hiyo unataka mtoto wako aanzie maisha juu, wakati wewe unaanzia maisha chini. Au
Mimi nimemaanisha kwamba
chukua, sogeza hiyo maiki hapo hapo uliposhika.
yani nimemaanisha kwamba yani level yangu ya elimu asije akafikia mwanangu.
Ehe.
Natamani na yeye afike mbele, at least kwenye familia atatokee daktari, atokee nani, maana kwenye familia yetu amna.
Ehe.
Ila sasa nataka mimi niwe mpambanaji, nihakikishe mtoto wangu anasonga mbele.
Ehe.
Ile atakija kuwa baadaye mtu mkubwa, anakuja kujisifia kwamba kweli mamangu alikuwa anateseka, alihangaika, nikapambana, nikasoma, na mimi acha na mimi nianze sasa kupambana kwa ajili ya familia.
Mhm. Wow.
Yaani kunamwachia kitu ili asije akawa lele mama na yeye.
Sawa sawa.
Yaani akaze.
Safi safi, umeiweka vizuri. Yani nilichotaka hapo kusisitiza, kama umeifafanua vizuri kwamba unachotaka kwanza mtoto apate elimu ili aweze kufika mahali ambapo anaweza kujitegemea. Sasa kwa wale ambao wameshasomesha watoto wao na wamemaliza vyuo lakini watoto wamerudi majumbani, kwa nini usimwachie mtoto akaenda akaja kusaidia watu kazi za nyumbani? Kuna wazazi wanaona mwanangu kasoma alafu aende kule kwenye kazi za nyumbani. Hapana, huwezi kujua, labda huyu anaenda kukutana naye labda ana ofisi yake. Mtoto atakapoenda pale ameenda kwenye kazi za ndani sawa, lakini anapompelekea vile vyeti vyake akamuonyesha, jamani, mi pamoja na kwamba nilienda Wadada Center kwa ajili ya kuja kufanya hizi kazi, lakini mimi pia nimesomea taaluma hii, nina ujuzi wa kufanya hivi. Huwezi jua, labda ndio akakutana na watu ambao wanafanya kazi kwenye mawizara, mataasisi, sisi tunaelewa. Lakini wazazi tuna hiyo ya kufungwa tu na yani tumefungwa kwenye manini naweza kusema kama maboksi. Sawa, kwamba yani mwanangu asiende kwenye ile kazi. Sio kwenye ile kazi. Watu wameaminishwa kwenye kazi, lakini kibibilia unapomsaidia mtu, yani biashara ni wewe kutatua tatizo la mtu. Sasa haijalishi either tatizo la nyumbani au la ofisini, alimradi unatatua tatizo. Ukiweka ni ajira, ndio hapo unapoanza kulinganisha, ajira hii ni ndogo, hii ni kubwa, hii nataka hii ya juu. Sawa, lakini mtoto hazaliwi siku moja akaota meno akatembea. Mtoto anaanza na mbegu inaingia tumboni, damu mpaka zinageuka zinaanza kuota mifupa mpaka anakuwa mtoto. Ni muda miezi 9 hiyo mpaka anatoka nje, si ndio? Akitoka hapo mpaka kukua kutoka kwenye hiyo sifuri aliyozaliwa mpaka aje awe sasa tuwe kama sisi tulioko hapa, jamani, tuna miaka mingapi? Kwa hiyo na mafanikio ndio hivyo hivyo. Umemsomesha mtoto wako, amemaliza chuo, usimwache akae na wewe nyumbani. Mwache aende akakutane na watu, hata kama analipwa kidogo, lakini hao watu ndipo watakapomjua. Sasa akikaa nyumbani nani anamjua? Hakuna anayemjua, lakini nyumba anayoenda huwezi jua. Kuna watu wameunganisha wadada wengi sana na fursa mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu aliona potential kutoka kwa wale watu. Akasema mimi naomba tu mtafutie dada mwingine, huyu nimemuunganisha. Wengine wanaunganishwaga kwenda polisi, unakuta ni wadada walikuwa wanataka kwenda kwenye hizo nani za kipolisi, wengine wamekuwa maaskari, wengine wako serikalini humu humu. Kwa hiyo ninasema hii kwa ajili ya kuwafungua zaidi wale ambao wako kwenye maboksi kuamini kwamba mwanangu amesoma, sasa asubiri ajira za serikali. Ajira za serikali ziko ngapi? Watoto wanaomaliza vyuo ni wangapi? Kwa hiyo tunabaki tunalalamika hakuna ajira kwa sababu ya fikra zetu zilizofungwa na hizi shule kwamba usome ukaajiriwe. Lakini ukisema nasoma nikatatue matatizo ya watu, unaweza ukatatua matatizo ya mtu binafsi nyumbani kwake, au matatizo ya kama sisi hapa tunasaidia watu, makundi ya watu, matatizo yao ya mahitaji ya wadada. Lakini na nyie matatizo yenu ya kifedha kwamba mnahitaji pesa, si ndio? Sasa ndio mnaenda kule muwasaidie ili muweze kulipwa. Kwa hiyo tukiwaza hivyo, Hauta hata, yani huwezi kuona hamna kazi, kwa sababu siku zote kutakuwa na watu wana uhitaji, wana shida, yani wana mahitaji fulani, wanahitaji kusaidiwa. Tuko pamoja jamani? Haya, hiyo nimetoa kwa wale wazazi ambao mnashikilia watoto wenu kwa sababu wana degree. Hizo degree ndio magereza ambayo wazungu wamekuja kutufungiaga humo.